Baada ya kuwepo kwa sintofahamu nyingi kuhusu kifo cha Abubakari Mwamloso mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Ngarenaro jijini Arusha, kudaiwa alipata mshituko na kufariki dunia kutokana na kukimbizwa na tembo katika hifadhi ya Tarangire mkoani Manyara, na uongozi wa hifadhi hiyo kusema hauna rekodi ya tukio la aina hiyo, imebainika marehemu alianza kutibiwa hospitali ya Charlotte iliyopo Sanya Juu wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Uongozi wa Charlotte umeiambia Gadi TV kuwa Abubakari akiwa na wenzake kati ya watatu na wanne wakiwemo raia wawili wa kigeni walifika eneo hilo majira ya saa 3 usiku Novemba 26 mwaka 2022 wakihitaji huduma ya matibabu ya Abubakari pamoja na mwenzao. Aidha, madaktari wa hospitali hiyo wamesema kundi hilo la watu hao wakiwemo Abubakari, licha ya kuacha kusema walijeruhika katika hifadhi gani katika maelezo yao, walidai wamekimbizwa na tembo na kilichowasaidia zaidi ni baada ya kujificha pembezoni mwa jiwe.
Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Masawe, ni daktari kutoka hospitali ya Charlotte iliyopo Sanya Juu Siha. Tulimpokea mgonjwa anayeitwa Abubakari Mloswa ambaye ana miaka 36 ambaye aliletwa na jamaa zake watatu mpaka wanne mida ya saa 3 mpaka saa 4 usiku, ambao walikuja wakidai kwamba Abubakari ameshambuliwa na tembo akiwa kwenye hifadhi. Lakini tarehe 27 mida ya saa 3 mpaka saa 4 tulipata ombi kutoka kwa watu ambao walikuwa wanadai ni ndugu, wakiomba tumpeleke Abubakari Arusha ili kwa uangalizi wa karibu zaidi kutoka kwa ndugu alioko upande wa Arusha. Kwa hiyo tulidraft barua kwa ajili ya kumpeleka Seliani kwa ombi la ndugu, na waliomba pia escort ya ambulance. Kwa hiyo tulitoa ambulance, na utaratibu wa ambulance lazima tutoe na nesi, kwa hiyo tukatoa na nesi. Kwa hiyo Abubakari alitoka kwetu mida ya saa 6 mpaka saa 7 na ambulance pamoja na nesi. Kwa hiyo baada ya kutoka, lakini wakati wa kutoka Abubakari alikuwa katika hali nzuri ambayo anajitambua na alikuwa anajiweza kuanzia kwenda chooni ambao ni washroom, na alikuwa na uwezo wa kujua ndugu, lakini pia alikuwa na uwezo wa kujua muda. Kwa wakati anaondoka kwetu Abubakari kwa kifupi alikuwa katika hali nzuri.
Labda maelezo ya Abubakar alikuwa anasema tembo huyo alimjeruhi kwa namna gani wakati ukimchukua maelezo?
Abubakari wakati anajieleza kwanza kabisa Abubakari tulikuwa tunachukua historia kwake direct. Tulikuwa hatuchukui kutoka kwa watu waliomleta. Abubakari wakati anakuja alikuwa anajitambua na alikuwa anajieleza mwenyewe. Kwa hiyo Abubakari maelezo aliyotupatia ni kwamba tembo alimburuza wakati akiwa anajaribu kupiga naye picha.
Kwa majina anaitwa Amina Ali, ni mke wa marehemu Abubakari Mwamloso. Nilipokuwa niko Zanzibar, nilihitaji sana kuongea na mume wangu, lakini sikufanikiwa. Nilikuwa nikipewa excuses kwamba anatibiwa na dokta, mara simu zimeisha chaji. Sikufanikiwa kabisa kuongea naye. Ndo nashangazwa na taarifa za kwamba mume wangu alikuwa ni mzima, alikuwa anaweza kuongea, alikuwa anaweza kujihudumia, na pia hata kutoa maelezo alikuwa anaweza kumuelezea dokta panapomuuma. Mashaka ninayoyapata ni kwamba sintofahamu zinakuwa nyingi, yani zinaonyesha kwamba kuna kitu. Sasa mimi nilikuwa naomba jeshi la polisi kushirikiana na waandishi wa habari wa Gadi TV washirikiane kwenye hilo, tupate kung'amua lile yalokuwa yamejificha hapo katikati.
Ikumbukwe mama yake marehemu Abubakari katika mahojiano yake na Gadi TV alidai kutokana na hali aliyomkuta nayo mwanaye katika hospitali ya Seliani, aliomba akae chini ya uangalizi wa madaktari walau kwa siku 3, lakini alipata mashinikizo kuwa aondoke naye. Hivyo mgonjwa wake alibebwa na kupakizwa kwenye gari na kupelekwa nyumbani Ngarenaro, ambapo hali yake ilizidi kuwa mbaya akianza kukojoa mkojo wa damu, na alipotakiwa kupelekwa hospitali nyingine kwa ajili ya vipimo alifariki dunia. Hata hivyo, jamaa waliokuwa karibu na marehemu siku ya tukio hilo hawakuonekana kwenye mazishi ya Abubakari ambayo yalifanyika Disemba mosi mwaka huu. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Zena Kasim.